Naam, nakusalimu mpenzi mtazamaji wetu wa URC Ukonga TV. Tunakushukuru sana siku ya leo umeweza kutufuatilia tena. Asante kwa ajili ya ushirikiano wako mkubwa. Siku ya leo hatuna marefu sana, lakini nimekuletea wageni wa muhimu sana kutoka URC, na moja kwa moja bila kuweza kuchukua muda mrefu wa kwako, nitakuomba tu tuweze kupita wote kwa pamoja katika kikao kifupi pamoja na ndugu zangu hawa, ambapo utaweza kubarikiwa sana sana sana. Wamebeba ujumbe mkubwa, ujumbe wa muhimu sana. Naomba uweze kufuatana na mimi. Karibu sana, Mungu akubariki. Sasa moja kwa moja niweze kukukaribisha au niseme niweze kuwakaribisha wao sasa waweze kujitambulisha kwako, waweze kuwafahamu kwa majina yao, alafu tuweze kuendelea na kitu kikubwa ambacho wameweza kukibeba. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Hawa ndugu mtazamaji, hawa ni wana CAs. Wana CAs tutakwenda kufahamu tu, usiweze kuwa na shida yoyote, usipate shida yoyote. Tutakwenda kufahamu CAs ni nini na vitu vingi sana vinavyohusika hapo. Hawa ni wana CAs ambao wameweza kuungana pamoja na wewe siku ya leo hapo na watazama. Basi moja kwa moja nitaanza mmoja baada ya mwingine aweze kujitambulisha. Tumfahamu yeye ni nani na anatumika kwa nafasi gani katika CAs hapa URC Ukonga. Basi kwa kwanza tuweze kuanza upande wa kule. Karibu sana ndugu yangu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina yangu naitwa David Sabini, naabudu mahali hapa TAG Ukonga URC. Kwa nafasi ya uongozi inatumika kama katibu wa section hii ya Ukonga ambayo kwa hapa tunapoabudu ndio imebeba jina.
Asante sana.
Kwa majina yangu ninaitwa Happy Lubida, ni mshirika wa TAG Ukonga Revival Church.
Majina ninaitwa Ziko Philip Mlaponi. Ni makamu mwenyekiti wa kanisa la TAG Ukonga. Tunaongoza vijana hapa, tupo nao pamoja.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Janet Mwakyusa. Mimi ni mshirika wa TAG Ukonga na ni mwana CS hapa Ukonga. Asante, nashukuru.
Basi huu ndio ugeni ambao siku ya leo ninao. Umebeba kitu cha kikubwa sana kwenye mioyo yao. Tutakwenda kukisikiliza hivi punde. Basi nikukaribishe tu uendelee kuweza kuwa pamoja na sisi ili kuweza kupokea hicho kitu. Basi moja kwa moja, tumefahamu kwamba nyie wana CS na mmejitambulisha hapa, tumeweza kufahamu. Lakini labda kwako mwenyekiti, tumesikia wewe ni mwenyekiti na ndivyo ulivyo.
Naam. Naam.
CS ni nini?
Naam. CS ni kifupi, kirefu chake Christ Ambassadors. Maana yake ni wajumbe au balozi wa Kristo. Ndio sehemu kubwa tunayosimamia sisi kama idara ya vijana. Na idara hii inasimamia msingi wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 20. Nao unasema hivi: basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa sisi ni wajumbe. Narudia tena, sisi ni wajumbe, tunawasihi ninyi kama vijana wenzetu na Tanzania kwa ujumla, mpatanishwe na Mungu aliye hai. Kwa wokovu wa Yesu Kristo mtakuwa mmewekwa huru, tena huru kweli kweli. Mungu akubariki.
Asante sana. Hiyo ndo maana nzima ya CAs kama vile ambavyo ameweza kutuelezea mwenyekiti wetu. Asante sana. Lakini pia makusudi sasa. Hivi makusudi hasa ya CAs ni nini? Labda hili swali nilielekeze kwa kiongozi pale, maana tumesikia ameweza kusema yeye ni kiongozi wa katibu wa section ya Ukonga. Karibu sana mtumishi wa Bwana, makusudi ya CAs.
Asante ndugu mtangazaji. Tunavyosema CS ina makusudi saba, na makusudi saba hayo kwa mtiririko wake, namba 1 ni kushuhudia, namba 2 ni kuabudu, namba 3 ni kujifunza neno, lakini namba 4 pia ni kutumika, namba 5 ni ushirika.
Okay. Tunakushukuru katibu, naona umetaja hapo makusudi kama matano hivi. Ninaomba basi sasa yanayofuata nichague mtu mwingine aweze kutusaidia, maana tuna adhina kubwa sana kwenye URC Church TAG. Basi karibu mwenyekiti basi la ngapi? La sita, karibu.
La sita. Asante sana. Nashukuru ndugu mtangazaji. Kusudi la sita ni kujifunza uongozi.
Ndio.
Tukitazama kwa muda huu, wachungaji wengi wamejifunza neno la Mungu na kupata uongozi ndani ya CS, Kwa hiyo wamekuwa wachungaji kwa sababu ya kujifunza mustakabali mzima wa uongozi. Kwa hiyo kujifunza uongozi kama wana CS, ina maana najifunza neno la Mungu, lakini na mustakabali mzima wa kuongoza au kuwaelekeza vijana kwa namna hiyo.
Sawa sawa.
Naam.
Wewe una karama gani kwenye mafundisho?
Namshukuru Mungu. Tunajifunza neno la Mungu, tuna karama nyingi, tunaimba, lakini pia na kuwafundisha vijana jinsi ya kuenenda.
Amen. Sawa sawa sawa. Asante sana. Sawa, hilo ni la sita kusudi la CS. Labda tuende sasa la saba. Saba sasa labda dada hapa. Wewe nakuweka kidogo kiporo baadaye. Nakupa swali lako. La saba, kusudi la saba, karibu.
Kama walivyotangulia wengine, tuna kusudi lingine la saba katika CS. Kusudi la saba ni kusudi la kutekeleza mpango mkakati wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, yani TAG. Yeah.
Mkakati, kutekeleza mkakati.
Ndiyo mtangazaji.
Kwa mfano
Kuna mikakati mingi ambayo inawekwa na ngazi za juu, kuanzia askofu wetu mkuu, maaskofu wa majimbo, viongozi wa section mpaka wachungaji.
sawa.
Kwa hiyo kuna mikakati, kwa mfano kuna miaka 10 ya mavuno Tanzania kwa Yesu. Tunamshukuru Mungu katika mkakati huo, kwa kweli tumevuna. Watu wameokolewa, makanisa yameongezeka na majimbo yameongezeka, washirika kanisani wameongezeka. Kwa kweli usifa na utukufu tunamrudishia Mungu katika mkakati huo. Ni hilo lengo lingine kwamba tunatekeleza huo mkakati. Na sasa tuna mkakati mwingine ambao kama kanisa la TAG chini ya askofu wetu mkuu Barnabas Mtokambali, tuna mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa kweli hii miaka 13 ya moto wa uamsho mpaka saa hizi tumeanza kumuona Bwana. Moto wa uamsho ni nini? Kwamba tunataka tupate nguvu za kiroho ambazo tutaenda wa vijana tutaweza kusimama na kumhubiri Kristo katika roho na kweli. Ibada zetu zitakuwa za roho na kweli. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati ambayo sasa kama vijana tunaendelea kuitekeleza. Ndio maana tuna makongamano kama vijana. Ya.
Umegundua kwamba tuko na mwinjilisti hapa?
Amina.
Yeah. Asante sana. Hiyo ndo URC Ukonga Church mari hapa. Tunapatikana hapa hapa Ukonga jijini Dar es Salaam, maeneo fulani vya ya magereza. Fika hapo basi utakuwa umeweza kufika moja kwa moja. Hayo ndo makusudi ambayo tumeweza kuyasikia hapa ya CS Christ Ambassador. Hawa ni watumishi wa Kristo vijana ambao wanakuwepo kanisani kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali. Asante sana. Sasa basi tuje moja kwa moja sasa kwenye jukumu lao au kusudi lao kubwa lililoweza kuwaleta siku ya leo mbele yako kwa ajili ya kuweza kukuletea wewe.
Kama desturi yetu ilivyo, kila mwaka tunakuwa na sikukuu. Na mwaka huu tarehe 3 mwezi wa 10 tutakuwa na sikukuu kubwa sana. Kwa hiyo ujio wetu hapa ni kupeleka habari au kuwapasha habari vijana Dar es Salaam, lakini na sehemu nyingine, kutambulisha rasmi tupo kwenye maandalizi ya sikukuu. Yaani ni moto wa hali ya juu. Tunataka vijana, hakuna kupoa. Tupo kwenye mchakato huo. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana, asante sana. Hizi sikukuu zinafanyika mwaka huu. Mwaka jana nakumbuka jambo kama lile tulilileta kwa mtazamaji. Yes. Mwaka jana ilikuwaje? Labda vipi sikukuu ya mwaka jana ilikuwaje?
Naam. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Mwaka jana sikukuu ilikuwa ni kubwa ambayo ilikuwa imeleta vijana wanasema vibe.
Okay.
Yaani ule moto ulikuwa ni mkubwa sana ndugu mtangazaji.
Na
Sasa mwaka huu ni tofauti na mwaka jana.
ndio.
Mwaka huu itakuwa ni zaidi ya pale kwa sababu kuna vitu vizuri vimeandaliwa vingi sana ambavyo kijana akikosa asitulaumu, lakini akiwepo atakwenda kuona mambo mazuri sana.
Okay. Sawa.
Mfano moja tu, tumeandaa redio ambayo itakuja kuleta taarifa mbalimbali za matukio yote yaliyofanywa na vijana kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mpaka tarehe 3 mwezi wa 10. Asante sana.
Nakushukuru sana mwenyekiti. Jamani, makofi kwa ajili ya mwenyekiti. Asante sana. Hizo ndo vibe za mwaka huu kwa uchache sana ameweza kutuletea mwenyekiti wetu. Labda mwaka jana mlikuwa mna kauli ile ya kuhamasisha. Ilikuwa inasemaje? Unakumbuka?
Ndiyo, naikumbuka.
Hebu tupe kidogo.
Mwaka jana tulikuwa tuna kauli ya kusema tunakosaje kwa mfano, na mimi sikuweza kukosa kwa sababu mimi ni kijana na nina nguvu.
Okay.
Asante sana. Mwaka jana hakukosa na mwaka huu pia yupo kama anavyosema. Tunashukuru sana kwa ajili ya hayo yote. Kwa hiyo wamekuja na jambo lao zuri sana kwa ajili ya sikukuu. Mwaka huu kuna sikukuu. Labda nirudi kwa kiongozi wetu hapa pia wa section, pia hapa kanisani ni kiongozi wetu. Vipi hivi sikukuu hizi zinakujaje kujaje? Zimetokeaje tokeaje hizi sikukuu mpaka kuwa na sikukuu katika kanisa la TAG?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa sikukuu tukianza kuielezea kwa mapana yake ni parefu sana, lakini nipende kuzungumzia tu tujikite kwenye sikukuu yenyewe.
Kwa ufupi. Ndio.
Uliuliza mwanzoni kwa habari ya makusudi. Tuna makusudi 7, lakini kusudi la 4 ni kutumika. Na tunaposema kutumika, sisi kama viongozi, mwongozo unavyotaja ni kwamba tuwafundishe watu namna ya kutumika. Na hii tunavyoingia kwenye sikukuu ni moja ya watu kutumika, kwa sababu inasema kwamba tuwafundishe watu kutumika kwa njia mbalimbali, kwa njia za uimbaji, kwa njia ya utoaji. Tunajikita hapo kwa sababu tunavyokwenda kufanya sikukuu ni lazima tuhusishe michango yetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunadili na hicho kipengele sana sana sana. Lakini pia mbali na hapo tu, vijana tunatakiwa kuwafundisha kufanya usafi makanisani, kupanda bustani, na hiyo itafanyika kwenye kipindi hiki cha sikukuu. Tunapokuwa tunafanya maandalizi, tutakuwa tunakutana, tunafanya usafi kanisani, kuangalia sehemu ambazo tunaweza tukaziba kwa kama kuna nafasi ya kufanya kama wana CS.
Okay. Yeah. Asante sana. Nashukuru sana. Labda nirudi tena sasa kwa dada hapa, naona amepumzika muda mrefu. Mwaka huu maandalizi yakoje? Kwa maana ya vitu vyote ambavyo vinakuwa katikati ya sikukuu au siku ya sikukuu ile. Maandalizi yake sasa naona mwenyekiti ameshatuambia yameanza sasa. Yakoje?
Asante ndugu mtangazaji, mwaka huu maandalizi tayari, yaani viongozi wetu wamesha tukoki tayari, tumeshaanza maandalizi. Kila Jumanne tunakuwa na mkesha hapa kanisani kwetu TAG Ukonga.
Sawa sawa.
Tuna mkesha, tunajifunza vitu mbalimbali kama kiongozi alivyosema pale. Tunajifunza, tumeshaanza kujifunza nyimbo.
Okay.
Yaani nyimbo nzuri.
Sawa sawa.
Tuna walimu wetu wazuri hapa. Tuna mwalimu wetu mmoja anaitwa Shija na Witness. Yaani tuna walimu wazuri sana, Mungu amebariki. Kwa hiyo haya ni mwanzo wa maandalizi. Na pia kama alivyosema pale, tuna maandalizi mengine ni kutumika. Ni kutumika kwenyewe pia tumeanza kutoa michango yetu kwa ajili ya ujue, kwa ajili ya kutoa kidogo hadi kuwashukuru wachungaji wetu. Unaona, tunatoa michango yetu, pesa zetu kwa ajili ya kuwashukuru wachungaji wetu. Unajua wachungaji wanashukuru, naona wanafurahi, wanatuombea mwaka mzima. Kwa hiyo na sisi tunasema asante wachungaji wetu kwa kutuombea. Kwa hiyo tumeshaanza kutoa michango. Mambo yako hivi kwa kweli.
Asante sana, asante sana. Okay, nashukuru sana dada. Mimi nimekupa jina la mwinjilisti. Sawa eh? Naona unaelekea kwenye upande huo kabisa. Asante. Nirudi kwako mwenyekiti.
Naam.
Nashukuru umeweza kutupa jambo zuri kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ambayo iko mbele yetu. Lakini kwa dakika chache hizi, mna hamasa gani mwaka huu sasa kwa habari ya kijana ambaye sasa natazama, lakini mwingine yuko nyumbani labda taarifa hana, mwingine ni Mtanzania, mwingine yuko sehemu mbalimbali. Mmebeba hamasa gani? Labda kauli mbiu mnayo mwaka huu kama ya kikanisa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kama vijana ambao tunafanya maandalizi ya kutosha kama dada Janet alivyozungumza, tuna vitu vingi vya kufanya. Kuna kijana mmoja akasema kwamba inawezekana mwaka huu kabla tujaingia sikukuu au ile sherehe yetu tutakuwa na michezo. Kwa hiyo vijana waje. Kwa hiyo tuna msemo mwaka huu. Nilikuwa nafikiri tuiseme kwa pamoja kwa sababu sisi ni wajumbe na ni vijana.
Sawa.
1, 2, 3.
Awe, unapitwaje kwa mfano?
Awe unapitwaje kwa mfano?
Rudi kwako katibu wetu. Sasa maandalizi haya na sikukuu iliyoko mbele inamhusu nani zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Tunaposema sikukuu kwamba inamhusu nani, inatuhusu sisi vijana, inamhusu kijana yoyote. Yaani kijana kuanzia umri wa miaka naweza kusema 15, maana ndo tunamtambulisha kuwa mwana CS.
Sawa sawa.
15 hiyo tunaenda mpaka 50. Huyu ni kijana ambaye anahusika moja kwa moja kwenye hii sikukuu. Yeah.
Okay, asante sana. Mwenyekiti, kwako nirudi.
Naam.
Unazungumza vipi sasa na watu wa Tanzania nzima kwa ujumla kwa habari ya haya maandalizi ya sikukuu ya CS ambayo yanafanyika Tanzania kwa ujumla kwa hiyo siku? Unawahamasishaje?
Asante ndugu mtangazaji.
Ninashukuru kwa swali zuri sana. Sisi kama vijana Tanzania nzima, kwanza tunapaswa kuwashukuru wachungaji au watumishi wa Mungu ambao wanatufunda, wanatutengeneza, wanatupika. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wa Tanzania kwenye eneo hili la maandalizi, wahamasike, wajitoe kimasomaso. Kama dunia inafanya mambo yao kwa ufanisi, sisi tufanye mambo ya ulimwengu wa roho zaidi na zaidi. Mungu atakubariki sana. Mungu atakuinua sana, kwa sababu unakwenda kufanya kitu ambacho impact yake unakwenda kuiona milele na milele. Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Kuna yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi, lakini bado hizi taarifa hajazielewa sawa sawa.
Naam. Naam.
Janet, kwako unamwambia nini yule ambaye yuko nyumbani lakini bado hajapata hii Waswahili wasema wanasema vibe hii vizuri, unamwambiaje? Unamhamasishaje huyo nyumbani?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, mimi ni muombe kijana, maana anasemaje, ukumbuke muumba wako siku ya ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya kwako.
Sawa.
Kwa hiyo kijana ulioko nyumbani, huu ndio muda wako wa kutumika, ni muda wako wa kuonyesha kile ulichokuwa nacho. Mwingine anasema mimi sijui kuimba, njoo walimu wetu wapo watakufundisha. Wewe unayesema mimi sijui, yani sijui kipaji chochote, njoo. Ndio maana nawaambiaje, usipitwe mwaka huu. Utapitwaje kwa mfano?
Kila mtu kuna msemo unasema kwamba everybody is somebody. Kila mtu ni mtu fulani. Tunajua Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ana kitu kikubwa sana amewekeza. Tunahitaji hicho kuweza kufanyia kazi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Basi tumefikia mwishoni kabisa mwa session yetu, kipindi chetu kizuri hiki ambacho tumekuwa nacho. Mwishoni kabisa niwakaribishe hawa watumishi wa Bwana kwa sekunde zisizozidi 30. Kila mmoja aweze kukuaga wewe, alafu tukuache na amani ya Bwana. Karibu sana Mr. Sabini.
Asante sana ndugu mtangazaji wa URC Media. Ninashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa kitu ambacho naweza kukuaga wewe mtazamaji ni kwamba nikutakie maandalizi mema kama kijana mwenzangu. Tunakukaribisha sana kama wenzangu walivyokwisha kusema, tupo hapa kila siku saa 3, kila siku ya Jumanne saa 3 usiku. Tunafanya maandalizi kwa mapana na kwa ufupi sana, lakini ni kwa ufanisi sana. Karibia sana, karibu tuungane pamoja. Utapitwaje kwa mfano? Usikubali kupitwa kijana mwenzangu. Karibu tuandae sikukuu yetu pamoja.
Asante sana. Asante, karibu dada Hebe.
Neno la kukuaga ndugu msikilizaji, karibu sana, usikose kila Jumanne, usikose.
Asante sana. Kwako mwenyekiti.
Nashukuru ndugu mtangazaji, na mimi ni waage kwa kusema hivi, Tanzania tunaye Mungu. Kama vijana, maandalizi yawe ya kutosha. Unapitwaje kwa mfano?
Asante sana. Kwa sekunde 10 napunguza zako kwako kidogo. Karibu sana Janet.
Asante, ninakuaga ndugu mtazamaji wa kipindi hiki. Mimi nina neno moja tu kwako kwamba Yesu tunayemwabudu ni Yesu tunamwabudu katika roho na kweli. Mimi nakukaribisha kanisani kwetu TAG Ukonga. Njoo tuabudu pamoja nasi katika ibada ambazo ni za Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana.
Ndugu zangu hawa wamekuwa wa baraka sana tangu tumewakaribisha na walivyoingia hapa tumebarikiwa sana. Tunashukuru na tunaamini hata wewe ambaye umekuwa pamoja na sisi umebarikiwa sana. Basi wakati huu tunafikia mwisho kabisa wa wakati mzuri ambao tumekuwa nao pamoja na wewe. Tunashukuru. Hapa ni URC Ukonga chini ya mchungaji wetu kiongozi anaitwa Spia Mwaipopo ambaye yeye ndo anatuongoza na kutupa afya iliyo njema. Mimi ni mtangazaji wako mzuri kabisa anaitwa Festo wa URC. Kisau kita hivyo tu inakuwa sawa. Nyuma ya kamera palikuwa na mtu mmoja anaitwa Mandago MVP akiwa pamoja na mtu mmoja anaitwa Songla Eli. Yuko vizuri sana. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mambo yote ambayo umekuwa pamoja na sisi. Mwishoni kabisa tunasema kwamba we unapitwaje
Unapitwaje kwa
Unapitwaje kwa
kwa
Unapitwaje kwa
mfano?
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 Karibu sana.